Simba oye! Oye! Kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia shukrani za pili hatuna budi pia kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kufanikisha kuweza kutuletea pesa kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya hii ya Kigamboni. Lakini pia shukrani za tatu sina budi kuzielekeza kwa viongozi wangu wote wa ngazi ya wilaya, Mheshimiwa mbunge, lakini pia na viongozi wote wa wilaya, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkurugenzi na viongozi wote wa ngazi ya kata na kijiji, kwa pamoja kwa kuweza kufanikisha ushirikiano mpaka hatua hii tuliofikia katika ujenzi wa shule mpya ya Kigamboni. Lakini kubwa zaidi hatuna budi kuwashukuru watu wa Simba kwa kuamua leo kuja kujitolea katika kufanya shughuli kadha wa kadha katika kufanikisha malengo haya mahususi ya serikali yanafanikiwa katika ujenzi wa shule mpya ya msingi Kigamboni. Kwa nafasi yangu mimi ndo mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kigamboni, lakini pia ndo msimamizi wa mradi huu. Kwa hiyo kwa dhati kabisa ninachukua fursa hii kuwapongeza watu wote wa Simba kwa kuamua kuja kujitolea nguvu kazi katika zoezi la kusomba matofali yaliyokuwa mbali na eneo la ujenzi, lakini pia katika kufanikisha upandaji wa miti katika maeneo ambayo inazunguka hii shule. Kwa pamoja jambo hili mlolifanya ni kubwa, na jambo hili mlolifanya kila mmoja naliona. Zaidi tunawapongeza katika hili, lakini pia tunawatakia mafanikio makubwa watu wa Simba katika mambo mbalimbali ya kijamii na mengine ya kimichezo. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila kama pia sitomshukuru mwenyekiti wangu wa kijiji naye hapa na viongozi wengine ambao tunashirikiana kwa bega kwa bega mpaka hatua hii tuliofikia.
Na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia leo kuwa hai na kusherekea Simba Day kwa sababu kuanzia asubuhi mpaka hivi sasa hivi. Lakini vile vile namshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan pamoja na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, lakini mkuu wa wilaya, mkurugenzi pamoja na watendaji wake wote kuanzia ngazi za kata, za vijiji na pamoja na viongozi wengine mbalimbali wa katika eneo hili la kijiji cha Kilindoni. Lakini vile vile mimi na furaha kubwa kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji, lakini vile vile ni mpenzi wa Simba kwa sababu ni itikadi yangu Simba. Hakuna kiongozi asiyokuwa na itikadi yake ya Simba, lakini naamini kabisa leo kwa kujitolea wamejitolea, tumejitolea damu pamoja na leo utoaji wa matofali kuyapeleka katika maeneo ya saiti, lakini na upandaji wa miti vile vile. Tunamshukuru afisa wetu wa mazingira ameshiriki vizuri pamoja na hawa wapenzi na viongozi wa Simba vile vile. Lakini vile vile pana viongozi wenzangu hapa wengine. Huyu ni mimi kiongozi wangu mjumbe wa shina, lakini tuko bega kwa bega katika jitihada kubwa ya kusimamia pamoja na hao wengine, huyu mwingine kiongozi wangu vile vile. Lakini mwalimu mkuu namshukuru sana pamoja na uongozi wa shule hii. Hatujawahi kukwaruzana, tunaenda vizuri. Hatimaye sasa hivi tunamalizia kwenye zege, na wakati mwingine unaona kama hivyo bado linta tu juu, lakini mimi sina zaidi na kushukuruni ndugu wana Simba, hususan viongozi wakuu wakiwepo mwingine Bwana Said Manjonjo, Bwana Kasimu na wengine kwa jitihada zao. Lakini kwa hali iliyokuwepo, wenzetu Yanga juzi juzi walikuja wamejitolea nao vile vile, na nawashukuru kwa mapenzi yao, wamejionyesha kuwa ni wazalendo. Lakini vile vile nimesema sasa hivi ni wakati wa kuzungumzia masuala ya sensa na makazi. Ikifikia tu tarehe 23 Agosti tunatakiwa tuwepo majumbani mwetu, tutoe taarifa halisi ile ya sensa na makazi, kwa sababu hiyo ndio inaleta maendeleo katika maeneo yetu, hata kujua idadi ya wananchi tunaoongoza kitongoji, kijiji pamoja na kata na wilaya.
Jamani, natoa shukrani jamani. Shukrani wana Simba wote. Simba oye!
Oye!
Tunashukuru kwa juhudi ambazo tunazifanya kwa kushirikiana Na uongozi mzima wa kijiji wa shule ya msingi ya huku Kigamboni tunasema tunashukuru, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na nguvu zaidi, tushirikiane kwa kila kipindi tunachotua matatizo, shughuli za kimsingi, tushirikiane, tuwe pamoja. Wana Simba tusichoke kwa jambo hili. Mimi mdau mmoja naitwa Chekwa. Naitwa Chekwa. Naipenda sana Simba.
Ida.
Mwitiko hasa wa Simba ndio umetetea mtani sana kwa sababu umetokeza wengi sana. Kwa hiyo kwanza nashukuru sana wana Simba wenzangu kufika hapa katika shule yetu ya mpya hii.
Sawa. Nilikuwa na maana kwamba kuna wananchi wa kawaida alafu kuna magrupu ya Simba, Yanga walikuja, lakini sasa ukiacha nao ina maana siku za kawaida wakati mambo yanaanza wananchi wanashiriki kikamilifu katika swala zima la kujitolea.
Asante sana. Hapa wanashiriki wananchi wote wa kitongoji hiki na mtaa huu hapa wapo sana wanashiriki, na kina mama kina baba wote, na hapa shukrani zao.
Mimi nashukuru ili zoezi limekwenda vizuri na limefana vizuri sana. Kuhusu mashabiki wapenzi wamejitokeza kwa kutosha. Naona hata tupotoka huko unaona umati uitikio wa watu kwa wengi. Naona wamekuja, tumeshirikiana vizuri, zoezi limekwenda safi kabisa. Naona tunashukuru viongozi wetu wametufikisha hapa. Naona kwa salama na amani kabisa. Naona toka tulipotoka huko viongozi tupo sawa, pamoja na mimi ulikuwa unaniona nilikuwa naendesha msafara ukiwa po safi, upo na amani kabisa. Kwa hiyo hilo mimi nashukuru zoezi letu limeenda vizuri kwa amani mpaka sasa tunarudi, hakuna alipata madhara mtu yeyote. Hilo kwanza nashukuru, alhamdulillah rabbil alamin. Lingine la kuongezea kuhusu jamaa zetu, wamejitahidi kwa upande wao, usiseme kwamba bana hawajajitahidi, kusema kwamba kila mtu anaweza kwa upande wake. Unaona, wao wamejitahidi kwa upande wao, sisi tumefanya kwa upande wetu, alhamdulillah, japokuwa tumewazidi viwango. Unaona, viwango vyetu kidogo vimepanda juu kuhusu msaada huu tuliokuja nao wewe na vibe la kutosha.
nyingi
Unaona, kila kitu tumewapita. Hilo nadhani ni kingine, nadhani viongozi wameongea vya kutosha, mimi sina la zaidi.